Ndio hiyo. Hii ni 1.5 yangu. Sawa. Namna hiyo. Alafu hao wanaume si watanisindikiza? Na nyinyi mtatusindikiza, sio? Namna hiyo. Tuipamwe? Eh? Ama namna gani? Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi ndio nataka niwaulize hivyo, na mtu asiwatishe, mambo iko sawa. Ya hawa watu wa makelele watakoma. Hiyo hakuna mahali watatupeleka, watatupeleka wapi? Watatufanyia nini? Ni kelele tu, alafu mambo itaisha na Kenya itaendelea mbele. So hawa watu wa makelele mingi wasiwasumbue. Tulifanya handshake, tukatengeneza BBI. BBI imetengeneza report. Sisi wote tumesema tukubaliane. Sasa wametuambia tuende referendum. Hata hiyo referendum wakitaka tutaenda. What is the problem? So wawache kusumbua sisi, kwa sababu hawa watu hawawezi kutosheka mpaka wapate kitu fulani. Hii ingine yote hii ni kusumbuana tu ya bure. Mimi kama naibu wa rais nataka niwaambie hivi, hii ripoti ya BBI sehemu kubwa, karibu 90% itatekelezwa na idara za serikali na wizara za serikali. Ingine itatengenezwa na commissions ambazo ziko za kikatiba, ingine itatekelezwa na bunge. Kubadilisha sheria, kurekebisha sheria itafanyika na bunge, na hiyo ni asilimia karibu 95, 99 ya hiyo report inaweza kutekelezwa bila ya matatizo yoyote. Lakini kuna watu ambao hawataki ripoti hiyo itekelezwe bila ya kuwagawanya Wakenya na kulete mambo ambayo hayamo, kwa sababu nia yao tangu mwanzoni haikukuwa ni hii yote tunafanya, ilikuwa wanatafuta njia ya kugawanya Wakenya ndio wao watumie hiyo migawanyiko kuendesha siasa zao. Lakini tunawaambia siasa, my friends, unaweza kuendesha bila ya kugawanya watu, ama namna gani? Hakuna haja. Wewe kama uko na njama yako ya kutafuta siasa yako ama unatafuta kiti fulani, wewe jipange, wachana na wananchi kuwaambia siasa ya bure. Sasa wameenda mpaka wanatukana bunge, ati bunge iko na wakora, ati bunge haiwezi, sijui bunge inanunuliwa sijui namna gani, sijui namna gani. Sasa if as a country we are not ready to respect the rule of law, we are not prepared to work with all the institutions set up by our constitution, then we will never solve our problems using personalities and using ethnicities. It's not possible. Huwezi, kwa sababu kama tunataka kubadilisha Kenya, lazima tutumie sheria, kila mtu afuate sheria, lazima tutumie zile institutions katiba imetupatia, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kwa hivyo hawa ndugu zetu, mimi nawaambia hawa viongozi wote wa Kenya, tutulize boli, my friends, tuketi chini tuongee. Ile ambayo inahitajika kutekelezwa na idara itatekelezwa, ile ambayo ina ripoti, sehemu ya ripoti ambayo inataka kutekelezwa na wizara itatekelezwa, ile ya commission hivyo hivyo, ile ya judiciary namna hiyo, ile ya bunge iendelee. Na kama kuna sehemu kwa hii report na mimi kama naibu ya rais sijaona mahali inahitaji referendum ama kura ya maoni, basi mtueleze which part of this report inahitaji kupelekwa referendum. Mbona sisi hatujaona? Si mtueleze. Na mkitueleza ni sehemu fulani na fulani na kweli inahitaji kura ya maoni, tutaenda kwa kura ya maoni. What is the problem? Ama namna gani, my friend? Ile ambayo hatutaki ni wa kuwagombanisha Wakenya, ni kusongesha goalpost. Tukifika hapa mnahama, mnasema twende hapa. Tukitoka hapo mnahama, mnasema twende pale. Tukifika huko mnatuambia sijui twende Ahera ama sijui twende wapi. Sasa hii ni nini? Ya watu ni bure kabisa.
Kawaya amesema iko siasa, unajua Wakati mlikuwa mnanichagua mlikuwa mnaniambia niende nikafanye kazi na akina Kawaya. Na si nilifanya hivyo? Si ndio huyu? Yumba itu mwenda hata yu. Muke nukuche watu kwa hata ukindu. Tiwa? Nitiendete nesa? Nitizile kati? Unajua juzi kulikuja handshake. Na nyi watu wa Kangundo nikawaambia tungoje tuone kama handshake itavuna kitu. Handshake ikaleta BBI. Wakasema Building Bridges Initiative. Tukasema bado tungoje. Handshake tukasema ni sawa, tukawa congratulate the first person to congratulate former prime minister alikuwa naibu wa rais wakati alifanya handshake. Wa pili alikuwa MPN Fabian. We were the first people to congratulate handshake, si ndio? Tusema idumu. Wakati walileta BBI tukasema BBI idumu. Sasa wameleta matokeo ya BBI. BBI ilikuwa imeongozwa na akina Amos Wako, the senior. Unajua mimi nikikutana na Amos Wako namuitanga senior. Sisi lawyer tunaitananga hivyo. Amos Wako alikuwa kwa BBI, kulikuwa Yusuf Haji, kulikuwa wengine wa siasa. Sasa after BBI kuja, watu wameanza vitendawili dogo dogo. Lakini hivi ndio nataka watu wetu mjue. Proposals za BBI ni just a common norms. Zinaitwa common norms, yani common proposal. Sisi tulikuwa tunafikiria wakati wanasema huu tsunami inakuja, mimi nilikuwa nafikiria itakuja kitu kubwa kabisa. Lakini kisheria tunasemanga hizo vitu wameleta ni common norms, yani common law. Sisi hatuna shida nazo, tunakubali. But the sheria common norms inaendaje? They are called social laws which are interactive. They cannot be interactive through legislative way. Na hivi ndio anaambia watu wa vitendawili mapema. Sheria is a set process. You cannot change a process ya sheria ulete yako barabara. Either way, iende through legislative. Na ikienda legislative, ni vile tu Amos Wako ameandika. Sasa umeleta article 255, it can go with referendum, it can go with hiyo common law zako unaleta proposal. 256 can go, 257 can go. Sasa hii article unatuambia referendum inapitia gani? Huwezi ukapelekea mwananchi a recommendation ikuwe sheria mpaka ipite ikuwe like a common bill ama a common constitution. Mimi nashindwa, baba wetu tulimpigia kura, amezarauliwa na watu wengi. Are they not advising him? What is the problem? They can consult a junior lawyer like Fabian if they miss the legal mind. For free, because hao watu walielect. Mimi nataka kuambia watu hivi, hakuna peleka tension to our president bure kabisa. The country is unit, tuko pamoja wananchi wa Kenya. Wale watu hawako pamoja ni wale watu wa kutaka yote wa siasa. Hao ndio wako pamoja. Kama BBI imekuja na imesema vizuri, tunataka hii kitu fulani, hii kitu fulani, na ni mtoto wako. Sasa umezalisha na unakataa. Awe kwa mbuzi ya muidika. Mimi naambia baba yetu, sisi Wakamba last time tulimsupport mara mbili. Sina ubaya. Mara ngapi? Wakamba wakamsupport mara mbili. Akavuka akaenda Kanaani akaacha kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Na mimi naambia Kalonzo amchenge saa hii bwana. Kalonzo usichenge huyu jamaa bwana, unangoja nini? Eh? Amekuchenga juzi, akachukua wengine akaenda nao bedroom. Kwa nini hakukuita muende bedroom? Yes. Sasa kwa nini baba anakucheza Kalonzo wetu? This is the time which we need to tell our people the truth. Wakamba yetu tulipatia Raila mara mbili. Mara ngapi? Alafu tuko wapi? Yeye ndiye aliita mtoto wetu watermelon. Nani aliita Kalonzo watermelon? Si ni yeye? Juzi ametuita tunakaa haji bwana, anasema tunapeana ovyo ovyo. Sasa hii nini inapeana ovyo ovyo? Eh? Mimi naomba Aki baitu huko tuna viongozi wawili mimi nawaheshimu Ukambani. Mmoja ni babangu Senator Muthama, wa pili na wa leader Kalonzo Musyoka. Please chezeni baba sasa. Amkuje mkuje muone mahali utamu huko. Acha kule mnaambiwa mnapeana, hapa mnapewa. Mnataka tupewe ama tupeane? Tupewe ama tupeane?
Mimi nilikuwa kwa National Accord. Hiyo siasa yote ya huyo mzee naielewa sana. Kutoka 2007 najua stages zote vile anafanya siasa zake. Akishindwa lazima kuwe na referendum. Kama unakumbuka 2005 there was a referendum. Last term there was clamor for Okoa Kenya, lakini IEBC ikaiangusha. Sasa vile ameanguka, amekuja na hii BBI. Lakini hii BBI tumeangalia tukaona badala ya kushindana tutaisupport hata mpaka ipite. Tumesema wache ipite tu, lakini I want to warn Kenyans, tutapitisha hii BBI, lakini 2022 huyo jamaa akishindwa tena, mngojee another BBI, another BBI 2. After akishindwa, every 2.5 years after mashindano, after elections, you will have a referendum so long as this guy has not won. Mnamjua eh?
Sauli aliwekwa incitement, akaanza kugonga Daudi, lakini ukiangalia Daudi anasema si kwa uwezo wangu kumpiga mwenye amemwagiliwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Sauli amemwagiliwa mafuta na Mwenyezi Mungu, Daudi akasema yeye hatawahi mjibiza, hatawahi muongelea vibaya, atamtii, atampenda. Na yule mtu mwenye amemwagiliwa mafuta sasa hivi anaongoza ni Uhuru Kenyatta. Yule mtu amemwagiliwa mafuta kuchukua baada ya Uhuru Kenyatta ni Ruto. Na tumeona Ruto anafuata ile mwelekeo wa Daudi. Yeye amesema hatawahi guza rais hata akiwekewa incitement kubwa kiasi gani. Mwanaume kabisa mwenye anafuata nguvu zake si za Mwenyezi Mungu, Deputy President, ile kitu ilifanyika Bomas juzi ungevumilia. Lakini kwa sababu ni Mungu wako ndani yake kama Daudi akavumilia. Na kwa sababu anaona yule mfalme ako ni Mungu alimwagilia mafuta, sio yeye alimwagilia, ndio sababu anavumilia. Tukuwe na subira, kwa sababu Mungu amekumwagilia mafuta, tukuwe na subira. Yule mfalme ako siku zake zishe, ndio Mungu atupee ufalme bila kusumbuana na shetani. Ama namna gani? Hii mambo ya vitisho ya mganga, shetani nini iko mbali sana na mtu mwenye amemwagiliwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Mambo ya kuzuia kazi ya Mungu kufanywa, oh, msiende harambee ya kanisa. Sasa hii kanisa imejengwa namna gani ile iko pale? Paul Ngei yako anafika ana yako anatafuta appointment kuingia State House wakati ya Kenyatta. Kwa hivyo kama Fabian atakuwa Paul Ngei, ukiwa Kenyatta, Fabian apigi kutafuta appointment ya kwenda State House kuona rais. Ama namna gani? Leo ero jambo lingine, kwa sababu tumeona na mpaka tuelezane. Tumeona vitisho na mimi sipendi vitisho. Na sisi tuko na ujasiri. Tumeona naibu waziri ile mambo amekuwa kwa barabara. Oh, sijui nini, sijui nini. Juzi ilikuwa story ya BBI. BBI kufunguliwa, yule mtu mwenye ako na akili na alisikiza ripoti ya BBI. Nini pale inageuza Kenya? Ile referendum mwingine ilikuwa inaleta governor. Hii inabadilisha jina ya majority leader anakuwa prime minister. Sasa imebadilisha kitu. Ile ingine ilikuwa inaleta Police Service Commission, inatoa polisi chini ya rais inamweka chini ya Police Service Commission. Hii imebadilisha kitu. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaomba Your Excellency, BBI kulingana na hiyo report, the report is not worthy spending 30 billion on in doing a referendum. Ile shida yenye iko Kenya, BBI sijaona kitu ambayo Kenya inapasa kutumia 30 billion ndio mwananchi apigie BBI kura. Bunge hatukatai ile kitu iko kwa BBI. Lakini pia wakitaka iende huko, kwa sababu wale wanataka iende huko wanataka siasa na kelele na kugawanya wananchi, walete.
Lakini waleta at their cost. It's not the cost of Kenyans. Ile shida tuko nayo kama Kenya saa hizi, hiyo pesa inaweza badilisha maisha ya Ukambani. Tumetoa reli kutoka Mombasa ikaletwa Nairobi. 30 bilioni inaweza toa pipe ya maji ya 20 inch kutoka Kisumu kupeleka mpaka Kitui. We can't spend that money on rubbish.